Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere na mwenyekiti wa Kigoda cha Elimu, Mheshimiwa Joseph Butiku. Karibu baba, naomba makofi tafadhali wakati anasimama. Naomba makofi hayo hayatoshi tafadhali. Asante sana.
Shukrani. Sahisho kidogo kabla sijasema mengine. Mimi ni mwenyekiti wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere. Niliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji, sasa hivi sio mkurugenzi mtendaji, ni mwenyekiti wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani, viongozi wote ambao wamekusanyika hapa, mimi leo sikutazamia kabisa, nilipenda kuwa mwanafunzi wa kusikiliza ambayo yatasemwa na viongozi wetu hapa, lakini nifanye mambo mawili. Kwanza, nimruhusuni niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, niruhusuni nimshukuru sana mwenyekiti wa Jumuiya hii ya Maridhiano na wasaidizi wake wote kwa heshima aliyoipa Taasisi ya Mwalimu Nyerere na mimi binafsi kwa kunikaribisha kuja kushirikiana nanyi. Na vile vile nitoe shukrani kwamba mnipa nafasi ya kumwona mlezi wetu na kiongozi wangu, ndugu yangu Pinda ambaye ni waziri mkuu wetu mstaafu. Ndugu Pinda, nimefurahi sana kukuona. Nitoe taarifa tu kama sehemu ya nafasi niliyopewa. Tarehe 29 Julai mwaka 1985, Baba wa Taifa akiliaga Bunge, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere akiliaga Bunge, alisema maneno yafuatayo, sio hasa lakini nimeyashika kidogo, kwamba kazi niliyokuwa nayo mbele yangu kubwa kuliko zote kwangu mimi, anasema Mwalimu, na kwa Watanganyika wakati huo, Watanzania wakati huo, ni kujenga taifa moja lenye umoja kwa misingi ya heshima na usawa wa binadamu, na taifa lisilo na dini, lakini raia wake wote wana dini na dini hizo zinaheshimiwa na zina ruhusa ya kufanya kazi zao bila kuingiliwa, na ili mradi wawe wanafuata sheria. Mkusanyiko huo ni ushahidi wa mambo hayo. Wote tuko hapa katika umoja wetu tukiheshimiana, hatubaguani, kwa sababu sisi wote ni binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tunafanya kazi moja ya kujiletea maendeleo yetu. Hilo nipenda kuwakumbusha. Baba wa Taifa alikuwa hodari wa kuunda vyombo, taasisi za kusimamia misingi hiyo. Vyama vya siasa kama anavyosimamia ndugu Mtungi, serikali yetu, bunge letu, mahakama yetu na vyombo vingine mbalimbali vinakwenda mpaka chini huko. Vyombo vimewekwa Kusimamia misingi hiyo, usawa wetu, heshima yetu, taifa lenye wananchi wenye dini zao, lakini taifa lenyewe halina dini. Hivi vyombo. Kingine alichokiunda ni hii taasisi ya Mwalimu Nyerere mwaka 1996, akisema hivi: yote tunayoona tunafanya hapa duniani na leo tunayofanya katika jumba hili, na yote tutakayokuwa tunasema na yote tunayokuwa tunafikiri na tunapenda kuyatenda, lengo lake ni maneno matatu tu. Wote tunataka amani, wote tunataka umoja. Hakuna anayetaka kuishi peke yake, hata ndege anaishi na majirani. Na wote tunataka maendeleo. Kazi tukatazozifanya zituletee maslahi yetu sisi binafsi, lakini vile vile zisaidie watu wengine. Hayo maneno matatu: amani, umoja, maendeleo yetu wote, ndiyo lengo kuu sisi sote katika maisha yetu ya kila siku. Na nashukuru kwamba Jumuiya ya Maridhiano inashughulika na mambo hayo, na kwamba Watanzania wote, ngazi zote, mikoa yote, taifa letu lote linafanya mambo haya. Mambo mengine mawili tu. Sisi kwenye taasisi pale tumefanya mambo mengi kwa miaka 26 iliyopita, lakini sasa hivi tunashughulika na kazi moja alitutuma Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Alisema, nikisikia yeye akisikia, nikisikia, nikitazama, nikisema. Watanzania tumepungukiwa kidogo, si sana, katika ile misingi tumepungukiwa uzalendo. Ndio, tumepungukiwa uzalendo. Ananikumbusha, namalizia sasa hivi. Tumepungukiwa uzalendo, tumepungukiwa maadili. Kwa hiyo sasa hivi tunashughulika na mradi huo, ni mradi mkubwa. Sisi kwenye taasisi tumeamua kuanzisha na tunashirikiana na TBC katika ngazi ya kaya. Kaya zetu zote ziko milioni 14. Pale ndipo tumezaliwa, tumelelewa, tumekuzwa. Kama kuna mapungufu yako hapo. Kwa hiyo mtakuja kuona tunasogea sogea kusema na ninyi, basi mtupokee, na hakika Sheikh Dr. Musa atatuunga mkono. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni, asante kwa kunisikia.